Naam, kwingineko ni kuwa katika hatua za kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa mengine na Kenya, Rais William Ruto pamoja na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi walipokea vyeti rasmi kutoka kwa mabalozi watano wapya. Hafla hiyo inalenga kupanua fursa za kibiashara na uwekezaji na nchi zingine za kimataifa ili kuhakikisha juhudi za pamoja za kufikia malengo ya maendeleo. Kate Andiego na maelezo zaidi.
Rais William Ruto alipokea vyeti rasmi kutoka kwa mabalozi watano wapya wanaowakilisha Serbia, Thailand, San Marino, Eswatini na Mexico. Mabalozi hao wanaungana na wengine 11 pamoja na makamishna wakuu waliopo katika kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na Kenya. Balozi mteule wa Jamhuri ya Serbia, Daniela Cubrilo, alionyesha kujitolea kwao ili kuimarisha uhusiano wa kibiashara na Kenya, akiahidi kuimarisha mifumo inayolenga kuwawezesha fursa za ajira kwa Wakenya nchini Serbia.
We consider Kenya as a country with outstanding role in place in regional and continental frame. I have come to Kenya as a messenger of our readiness to further strengthen friendship and cooperation between our two countries. We will work together to open the door for greater bilateral trade and investments. We are ready to participate in the development projects in Kenya, but also to become one of the key centers for the distribution of Kenyan products.
Balozi mteule wa Mexico, Javier Martinez, alielezea hamu yake kwa Kenya kufungua ubalozi nchini Mexico, huku balozi wa San Marino, Giovanni Conti, alionyesha nia ya kuanzisha uhusiano mzuri na Kenya, akiweka historia leo kama balozi wa kwanza kutoka San Marino kufika nchini Kenya.
My government is also interested in continuing reciprocal high-level visits and in advancing the negotiation of various pending legal agreements. We look forward to their swift signature. Finally, Your Excellency, President Ruto, I would like to express the desire of the Mexican government for Kenya to open a resident embassy in Mexico City. This would certainly allow for a further deepening of our excellent relations between our peoples and our governments.
The accreditation of the first ambassador of the Republic of San Marino in Kenya gives start at the bilateral relation between two independent republics. I have the honor to confirm my total commitment to bring our two states closer. I will work actively to contribute to construction and solid bilateral relationship for a mutual high level and friendship and cooperation.
Kujumuishwa kwa mataifa hayo matano mapya kunapanua mtandao wa kidiplomasia wa Kenya ikijumuishwa na Pakistan, Qatar, Tanzania, Oman, Iran, Australia, Kazakhstan, Estonia, El Salvador, Somalia na Suriname. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Kate Andiego.